Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kwa tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na Irene Uwoya. Irene Uwoya bana ameweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii na picha yake moja ambayo ameweza kupiga akiwa na Mheshimiwa Sugu. Kiukweli picha watu wanasema kwamba ndo mastaa wetu walio wengi huwa wako hivi. Mastaa wengi hasa wale wakongwe, kina Aunty Ezekiel, kina Kajala Masanja, kina Wema Sepetu na wengine wengi, kina Wolper, umri wao umeshaenda. Kwa hiyo ukimwona labda ameposti picha kapendeza, basi ujue ka edit sana, kaweka mafilta ya kutosha, kajitahidi kuilemba ile picha iweze kuonekana bado ni mzuri, bado anaita. Lakini kiuhalisia wakipiga na picha za kawaida, wakichukua kamera wakapiga picha ambazo si za mafilta za manini, basi wanatokelezea kama hivi. Ni picha ambayo imeweza kupata comments nyingi sana, watu wamemcheka wakamwambia kwamba kweli dada umeshazeeka. Kwa sababu ukiangalia hata kijana wake Asibi ni mkubwa, yule Krish Asibi ni mkubwa, kwa hiyo hawezi kuendelea kubaki vile vile kama ambavyo ilivyokuwa miaka 5 nyuma, miaka 6 nyuma, miaka 7. Kwa hiyo umri unazidi kwenda. Asibi ni 2023 jamani. Hawa tumeweza kuangalia kwenye movie kitambo sana. Umeona walikuwa bado ni warembo, walikuwa bado wanaita, lakini sasa ndio hivyo washakuwa wakina mama, kwa lazima kidogo hata sura zibadilike. Sasa hii picha Irene Uwoya imeweza kuzua gumzo kule kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi wanasema kwamba watu wanasema kwamba huwa wanajichukia walio wengi, wanajiona kwamba wao ni wabaya, kumbe hawa wasanii ndo basi kabisa. Yaani filter waga zinawabeba sana. Yaani filter huwa zinawabeba mno. Kwa hiyo ndio maana dada yetu anaonekana akiwa hivi. Ukiangalia kuna picha ambazo hapo ameweza kuunganisha picha ya mwanadada Irene Uwoya akiwa amejiedit vizuri, anaonekana ni mrembo kweli kweli, lakini kuna picha ambayo pia hii ambayo hajaedit ya akiwa kama yeye kama alivyo kwa sasa. Watu wanasema kwamba umri umeshamtupa mkono, yani ameharibikia kweli kweli. Wanasema kwamba du, piskali jamani, imekuwa ya hivi tena. Huyu ndo anajitaga yeye ni mzuri hazeeki. Angalia jamani sura yake amejikunyata sasa, ameshazeeka. Wakubali tu umri umeshakwenda. Wasema hapo si hajaogea maziwa Aristote. Hebu njoo tuambie basi, mbona huyu sio bosi wako yule ambaye tunamfahamu? Wasema mbona Irene Uwoya kazeeka kulikoni jamani? Kuna nini tena jamani? Mbona ghafla? Wasema kwamba uwe mzuri ila inapokuja swala la kupiga picha sio kila picha itatoka vizuri vyovyote mnavyofikiria nyie. Huyu mwanamke ni mzuri tu. Tuacheni maswala ya chuki. Huyu mwanamke ni mzuri, inajulikana hivyo. Miaka nenda miaka rudi, ana sura ya kuvutia. Wanasema nimeelewa sasa kwa nini amependa sana kuvaa miwani. Wanasema kawa kama sungula mzee jamani, amekuwa wa hovyo. Wanasema utafikiri mchawi jamani ka. Kumbe sisi ni wazuri sana. Sema tu huwa tunajiogopa wenyewe, lakini sisi ni wazuri mno. Wanasema kwamba picha ni kali sana hii, nimeipenda. Wanasema Uwoya ni silence killer, yani hapo Sugu. Wanasema kama iPhone zinatudanganya sana, wanaonekana ni wazuri mno, lakini kumbe hapana, wameshazeeka. Wanasema sitaki dhambi kipindi hiki cha Kwaresima mimi, acha nitulie kabisa. Wanasema kumbe ni picha. Sasa bila filter watu huonekana vibaya sana. Yaani ndio umri wao ulivyo, yani wote hawa wameshazeeka, si Kajala, si Wema, si wote wameshazeeka. Yani umri umeshakwenda. Sio kwamba fahamu mambo yanaongeza utamu, okay. Wasio kwamba hii kamera ni ya Tecno au ni ya simu gani? Wasio kwamba jamani tusingizie hata kamera. Hizi ndio sura zao halisi. Hawa umri wao umeshawatupa mkono, wakubali tu kwamba wameshazeeka. La sivyo. Okay. Wanasema kwamba jamani no no no, sio yeye. Mashavu yanachuma kunde. Amezeeka ghafla sana huyu dada. Wasema hii mbona Irene Uwoya kazeeka nyie? Hizi filter kumbe zinawabeba. Zinawafanya waonekane ni wapya kila siku. Sisi tunajiona umri umekwenda, kumbe sisi bado tunaita kabisa mtaani. Yaani kikweli leo ndo nimeamini mastaa wengi wao ni wabaya sana. Wanasema kama makeup ni mbaya jamani. Mbona amefanana vile Haaland mchezaji wa Man City. Wanasema kwamba akishapona tu ameiba mwanasheria wangu nitasema chochote. Okay.
Anasema yani hizi nywele sasa hivi jamani, jumlisha na filter, amekuwa mtu wa ovyo. Yani kiukweli mimi ni mzuri sana mara 10 ya huyu mwanamke. Wanasema mimi nilitaka nishangae, nimewajua muda sana hawa watu toka niko shule ya msingi wanagombea umisi. Mimi nimezeeka sasa hivi, nimekuwa mtu mzima na watoto watatu. Wa kipindi hicho nilikuwa darasa la 5, wanashiriki mambo ya umisi. Leo hii mimi nilishazeeka, alafu wenyewe wabaki hivyo hivyo. Shikamoni filter jamani na Snapchat zinawabeba sana hawa wanawake. Kwamba huyu hapa alikuwa bado kwa darasa la 5, kina Wolper, kina IRENE UWOYA, Wema Sepetu na wengine wote walikuwa wanashiriki mambo ya umisi. Kwa hiyo sasa hivi yeye kashazeeka, hawezi akaendelea kubaki vile vile. Wasema ila Sugu kapendeza kuliko hata IRENE UWOYA. So kama Uwoya akatoka kama Haruna Moshi Boban, mchezaji wa Simba wa zamani. Haya watu wana mambo. Wasema kwamba mbona katoka kama Keisha jamani, kabadilika. Wasema kwamba mna hakika ni yeye jamani au ni mamake mkubwa? Nimeogopa sana. Hawa mastaa wanafanyaga nini mpaka wanaonekana wazuri kwenye picha zao? Sasa amepiga picha na mbunge, mwanaharakati, mwana hip hop, lazima ametokea kama alivyo yeye mwana hip hop. Kwamba kapiga picha na mtu ambaye hataki kuweka filter, ambaye ni Sugu, amwambia kwamba piga hivyo hivyo. Wanasema kazi yangu ni kusoma comment tu jamani. Sasa hapa Sugu ni yupi mnatuchanganya? Sugu haeleweki ni yupi? Ni huyo mwenye rangi nyeupe au ni huyu aliyevaa nguo za Chadema? Wanasema amekuwa kama Kagere jamani. Huyu hawa wanawake. Okay, wanasema kama nilizani shangazi yake na IRENE UWOYA, kumbe ni yeye. Aisee, mimi ni mzuri sana kuliko wao. Yaani mimi anifikii hata robo. Wanasema wanatudanganya na filter za Snapchat, kumbe ni wabaya sana. Alikuwa ni mrembo zaidi, lakini siku hizi ameshachunda. Wanasema kwamba wasije wakaombana tu. Wanasema kwamba ndio maana IRENE UWOYA huwa anavaa miwani kila siku, anaficha sura yake ilivyo mbaya. Wanasema kwamba hello, naitwa Vanessa, naishi state la downtown, natafuta mwanaume mwenye hofu ya Mungu. Pesa sio kipaumbele. Okay, utampata. Wanasema kwamba sema nini kafanana na Mungana. Wanasema kwamba hiyo ndo sugunyo, yani hiyo ndo ngumu, ndo ngumi mpya ya okay. Sasa kama mbona Uwoya akatoka kama vile Adam Saramba. Anasema ila jamani Sugu umekosea sana kupiga picha na huyu dada. Yaani ameharibikia sana. Yaani ameharibikia kweli kweli. Ungemwonea huruma basi hata kidogo. Wanasema kwamba da, aisee Zuena ni mzuri aisee kwa IRENE UWOYA. Utafikiri ni beki wakati wa chess. Wanasema kwamba sasa hapo cha ajabu ni kitu gani? Nani ambaye hajawahi kupiga picha na ikatoka vibaya na akaifuta? Mnacheka kama vile matahila wakati ni kitu cha kawaida sana. Wasema huyu ndo yule dada anayeogaga maziwa. Leo hii amekuwa wa hivi. Aristote njoo tuambie ukweli, ndo yeye au sio yeye? Aristote ambaye yeye anakuambia bosi wake anaogea maziwa. Leo hii sasa maziwa yameenda wapi? Mbona amebadilika sura ghafla, imekuwa ya hovyo? Shida ni nini? Tuambie Aristote, mambo ni moto kweli kweli.